Facundo Pellistri kutokea Penarol alisaini kandarasi ya miaka 5 kuitumikia Manchester United, lakini pia EDINSON Cavani amesaini kandarasi ya mwaka mmoja kuitumikia Manchester United akitokea klabu ya PSG kama mchezaji huru. Lakini pia tulimshuhudia Alex Telles kutokea klabu ya FC Porto, lakini pia tumemshuhudia kijana mwenye umri mdogo sana ambaye anafahamika kwa jina la tokea klabu ya Atalanta, kijana ambaye atajiunga na Manchester United hivi punde, lakini taratibu zote tayari zimeweza kukamilika. Hawa wachezaji wote waliweza kusajiliwa katika siku moja ya deadline day, yani ile siku ya mwisho kufunga dirisha kubwa la usajili katika majira haya ya kiangazi. Story si hiyo, story ni kwamba EDINSON Cavani hata kuwepo katika mchezo dhidi ya Newcastle United ambapo Manchester United watasafiri bwana kuelekea huko St James Park. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba mshikaji wetu alitokea nchini Ufaransa kuelekea pale Carrington, katika viwanja vya mazoezi, kuelekea pale jiji la Manchester na kufanyiwa vipimo na nini na kukamilisha taratibu za usajili. Sasa kutokana na sheria za karantini tunafahamu kwamba corona bado haijaisha na wachezaji wanaendelea kufuata yale masharti ili mradi waweze kucheza soka bila pingamizi yoyote. Sasa Cavani bwana, kuna likizo fulani ambayo amewekewa kwa mujibu wa sheria zilizopangwa huko Uingereza. Kwa hiyo hatalazimika kusafiri na timu kwa sababu hiko kipindi ambacho atalazimika kusafiri atakuwa bado hajamaliza likizo yake ya karantini. Kwa hiyo inabidi apumzike kwanza na atahusishwa kwenye kikosi katika mchezo ambao unafuata. Lakini mechi ya Newcastle hatutamuona EDINSON Cavani. Lakini pia comments zimekuwa nyingi sana mwanamichezo baada ya kuona mshikaji wetu amepewa namba 7. Unajua namba 7 pale Manchester United ni namba ya heshima sana. Cristiano Ronaldo aliwahi kuitumia, Alexis Sanchez, Angel Di Maria pia aliwahi kuitumia, lakini Michael Owen pia aliwahi kuitumia, lakini sio wote ambao waliitendea haki kama ambavyo alifanya Michael Owen, kama ambavyo pia alifanya Cristiano Ronaldo. Alexis Sanchez alikuja pale lakini namba 7 haikutendewa haki kama ambavyo alifanya Ronaldo na Owen. Lakini tulimuona Angel Di Maria naye pia hakuitendea haki sana mpaka akaondoka pale United, na sasa hivi ni mchezaji ambaye pia anaichukia sana klabu ya Manchester United, na sasa hivi amepewa EDINSON Cavani. Je, ataipa heshima namba 7? Comment yako ni muhimu kwenye hili. Mimi naitwa Eid Mula, behind the camera anaitwa Mkogoti. Mwambie Mungu asante.